Dunia tulionayo leo ni matokeo ya kile ambacho Mungu amekisema. Muonekano wa dunia jinsi inavyoonekana na Mungu alivyoipamba ni matokeo ya kile ambacho Mungu amekisema. Dunia inaonekana sasa ni matokeo ya kile Mungu ambacho amekisema. Na hapa nirudie tena, dunia tulionayo ni matokeo ya kile Mungu amekisema. Dunia tulionayo ni matokeo ya kile ambacho Mungu amekisema. Nini ninataka nikuoneshe? Ukisoma Biblia inatuonesha kwenye kitabu cha Mwanzo, kwenye kitabu kile cha Mwanzo ukisoma namna ambavyo vitu vingi vilitokea, inatuonesha chochote ambacho Mungu alikuwa amependa akione, alisema neno, alitumia tamko ili kitokee kile ambacho alitaka kitokee. Maana ukiangalia kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza inasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Alafu anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya vilindi vya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Kwa hiyo inatuonesha kile ambacho Mungu alitaka kukifanya, alitumia neno ili akifanye kile ambacho alitaka kukifanya. Ndio maana alipotamani kuwe na nuru, kuwe na mwanga, alisema iwe nuru, nayo nuru ikatokea. Na vitu vingi ambavyo Mungu aliviumba, yaani jinsi dunia ilivyoipangilia, aliipangilia kwa kutamka neno. Wakati ule kulikuwa hakuna anga, kulikuwa hakuna ardhi, lakini Mungu akasema maji yajitenge, mengine yawe juu, mengine yawe chini. Yale maji yaliyokuwa juu akayaita anga, yalijitenga yale maji. Na kwa kuwa palikuwa pamekaa maji hapa chini, akasema pia maji yajikusanye pamoja ili pakavu paonekane. Maji yakajikusanya pamoja na sehemu kavu ikaonekana. Ndipo akaita sehemu ya maji bahari au ziwa au bwawa au mto, lakini sehemu ya ardhi akaita nchi. Mungu alitamani sana kuwe na wanyama na wadudu ndani ya maji, na alitamani kuwe na mimea juu ya ardhi ili mimea itokee na wadudu au wanyama watokee. Alitamka pia neno akasema, nchi ichipushe mimea kila aina, na nchi itoe wanyama wa kila aina kwa jinsi zake. Ndipo wakatokea wanyama wa kiume na wa kike.
Na ndipo ikatokea miti ya matunda na miche ya mboga mboga. Lakini alipotamani sehemu za maji zijawe na samaki na wanyama wengine wakiwepo nyangumi, alisema bahari na ijawe na kila kiumbe, ikajawa na viumbe ambavyo maisha yake yatakuwa kwenye maji. Kwa hiyo inatuonesha kila ambacho Mungu alitaka kitokee, alitamka neno. Nini nataka uone? Nachotaka uone ni kwamba maisha yetu wanadamu pia mengi yametokea au yametokana na kile ambacho Mungu amekisema. Na kizuri ni kwamba hata yale ambayo yameandikwa yapo kwenye Biblia, kwa sababu ni mambo ambayo Mungu aliyasema, hata leo yameendelea kutokea. Kwa hiyo chochote ambacho kimeandikwa ambacho Mungu alikisema, aidha yeye mwenyewe kwa sauti yake au aliwatumia wajumbe wake, manabii wake, wakasema, yale maneno yanatokea kwenye maisha yetu mpaka sasa. Sasa kwenye maisha ya mtu inafuatana, yako maneno mabaya yanayoleta mabaya kwa watu, lakini yako maneno mazuri yanayoleta mazuri kwenye maisha ya watu. Au naweza kusema yapo maneno ya laana ya kufanya mtu asifanikiwe, yaliyotamkwa na Mungu mwenyewe au yaliyotamkwa na watumishi wa Mungu yakaandikwa. Hayo maneno yamekuwa yakiwapata watu kwa sababu yule aliyeandikiwa, ambaye neno hilo linamtaja, hilo neno lazima litokee kwenye maisha ya huyo mtu. Pia ziko baraka ambazo Mungu amezisema au manabii wa Mungu wamezisema kwa watu ambao zinawahusu. Kweli wale watu hizo baraka au hayo mema yameendelea kutokea kwao kulingana na maisha yao yale ambayo Mungu amewatamkia watu wa namna hiyo, hayo mema yatawapata. Naomba nikuonyeshe mfano kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28, ukianzia ule mstari wa kwanza, Mungu anasema kama ukifanya bidii kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya nikuagizayo, ndipo utakapobarikiwa mjini na vijijini, ndipo litakapobarikiwa kapu lako la unga, chombo chako cha kukandia mikate, uzao wa tumbo lako, shamba lako. Amesema pia na adui zako watakuinukia kwa njia moja, lakini wataanguka na kukimbia mbele yako kwa njia saba. Hizo ni baraka ametaja kwa watu ambao wanaisikiliza sauti ya Mungu na kuyafanya maagizo yake. Lakini ukienda kusoma mstari ule wa 15, anasema laana hizi zote zitakujilia na kukupata ikiwa utakataa kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako na utakataa kuyafanya maagizo yake anayokuagiza. Anasema utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani, litalaaniwa kapu lako la unga na chombo chako cha kukandia, utalaaniwa uzao wako wa tumbo na uzao wa wanyama wako. Anasema utakemewa, utazaa watoto kwa ajili ya taabu, watoto wako watakuwa watumwa kwenye nchi zisizo za kwao. Utapatwa na magonjwa na maradhi ambayo hautapona mpaka uangamie. Utapatwa na majipu, utapatwa na bawasiri, utapata na ukaufu, utapatwa na magonjwa ya kifua kikuu, Utapatwa na kila mshangao, utapatwa na bumbuazi na wenda wazimu, vitakupata mpaka utakapoangamia kabisa. Kwa hiyo hii inatuonesha mpaka sasa hizi laana zimekuwa zikiwapata watu na baraka zimekuwa zikiwapata watu, na zote zinawapata kulingana na maisha ambayo mtu anaishi. Kwa hiyo ndipo neno la Mungu linabaki kuwa kweli. Ukikaa katika njia ile ambayo laana imetamkwa, laana inakupata. Lakini ukikaa katika njia ile ambayo baraka imetamkwa, baraka itakupata. Kwa hiyo watu wengi duniani zinapotokea shida, wengi wanasema ya Mungu mengi, na wengi wanasema ya kwamba ni duniani. Kwa hiyo wengi wameshindwa kubadilika, au kwa sababu hawajatambua sababu ya shida ni nini, hawajabadilika ili wafanye mema yaje kwenye maisha yao. Na Mungu anatuambia kwenye kitabu cha Nabii Yeremia, ikiwa Mungu alikusudia kuwatendea mema watu, lakini wale watu wakafanya njia mbaya, wakaenda vibaya, Mungu anasema atayagairi yale mema, ataleta mabaya kwao. Lakini akasema ikiwa pia alikuwa amepanga kuleta mabaya kwa watu, kama wale watu watabadilika wakafanya mema, basi Mungu atabadilika, hataleta mabaya, ataleta mema kwa watu hao. Kwa neno la Mungu linatuonesha ili tufanye mema yaje kwenye maisha yetu, tuna haja ya kuhakikisha kwamba yale mabaya tunayoyafanya tuyaache, tuyafanye yaliyo mema, ili tuyalete mema yaje kwetu. Na kizuri ni kwamba Ayubu anasema, je, tupokee mema tu kwa Bwana wala tusipokee mabaya? Akimaanisha tutapokea mabaya endapo tumetembea katika njia ile ambayo mabaya yapo huko, lakini tutapokea mema iwapo tutatembea katika njia ile ambayo mema yapo huko. Na njia ambayo mema yapo huko ni njia ambayo sisi tutasikiliza ni nini ambacho Mungu anatuagiza tufanye, na sisi tukafanya hicho. Lakini kama tutaacha yale ambayo Mungu anakataza tukaendelea kuyafanya, ndipo tutakapoendelea kuyaruhusu mabaya kutokea kwetu na kwa watoto wetu. Naomba nikuoneshe moja ya mabaya ambayo yanawapata watu na ile njia ambayo watu wanatembea na hayo mabaya yakawapata. Moja ya jambo ni ibada kwa miungu mingine, sio yule ambaye ameumba mbingu na nchi. Naomba nikutambulishe Mungu ambaye tunapaswa tumwabudu ni Mungu mmoja tu aliyeumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Unajua, na neno la Mungu linaonesha kwamba duniani iko miungu mingi sana duniani, lakini Mungu wa kweli ni mmoja. Kwa hiyo sasa usijidanganye, unaweza ukawa unaabudu Mungu mwingine kwa sababu ukaona anakufanikisha, ukazani unaabudu Mungu ambaye ameziumba mbingu na nchi, kumbe unaabudu na kumsujudia Mungu mwingine. Labda nikwambie kitu. Mungu aliye hai hataki sisi tutoe kafara, hataki sisi tutoe sadaka ya damu, hataki sisi tutoe sadaka ya kumchinjia wanyama, hataki. Kwa hiyo ukiona ya kwamba unaelekezwa Mungu anataka uchinje mbuzi au anataka uchinje kuku mwage damu, au anataka uchinje kondoo, au anataka uchinje njiwa, Huyo sio Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Hivyo vitu anavikataza. Ukisoma katika vitabu vya Torati inasema hivi: asiwepo mtu atakayetoa sadaka kwa Mungu mwingine. Na mahali pengine anasema kama mtu atatoa sadaka kwa Mungu mwingine wala sio kwa yeye Bwana peke yake, hakika huyo mtu atauawa. Sisi wanadamu hatuwezi kukuua. Kitakachoweza kukuua ni hilo neno ambalo Mungu amelisema, kwa sababu Mungu alipotaka kufanya jambo lolote, chochote alichotaka kitokee, alitamka neno. Alipotaka jua litokee, nuru itokee, alisema iwe nuru. Alipotaka mimea itokee, alisema nchi ichipushe mimea. Na anapotaka kumuondoa mtu ambaye anatoa kafara, anatoa sadaka za wanyama za damu kwa Mungu mwingine, huyo mtu Mungu anasema atauawa. Kwa hiyo utakuta huyo mtu anakufa kwa sababu ametoa sadaka za damu za wanyama, wakati Mungu aliye hai hapokei hivyo. Manake moja kwa moja huyo mtu hakutoa sadaka kwa Mungu aliye hai, ametoa kwa sadaka kwa mashetani, ametoa sadaka kwa majini, ametoa sadaka kwa roho wachafu. Kwa hiyo huyo mtu mauti itampata kwa sababu ya lile neno ambalo Mungu alisema atakayetoa sadaka kwa mwingine wala sio kwa yeye Mungu, hakika atakufa. Kwa hiyo kwa kukuelekeza hivi ni kwa ajili ya kukushauri ili usikie uwache, na kama uliwahi kutoa Mungu mwingine, na kama uliwahi kuchinja kama sadaka kwa Mungu, kama uliwahi kumwaga damu ya kuku kama sadaka kwa Mungu, kama uliwahi kuchinja njiwa kama sadaka kwa Mungu, kama uliwahi kuchinja kondoo na kumwaga damu kama sadaka kwa Mungu, ujue ya kwamba ulikuwa hautoi kwa Mungu aliyekuumba, ulikuwa unatoa sadaka kwa mashetani, ukajiunganisha na mashetani, kwa sababu Mungu anasema damu ndiyo inayompatanisha mtu na Mungu. Kwa hiyo kama ulimwaga damu, ulijipatanisha wewe mwenyewe na majini, ulijipatanisha wewe mwenyewe na mashetani, ukajifunga nafsi yako mashetani kwamba wakutawale na wawe sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo kama uliwahi kufanya hivyo, ni vyema kutubu, kumwambia Mungu uliyeniumba unisamehe, maana nilitoa sadaka kwa miungu, kwa mashetani, wala sio kwako, na mimi maisha yangu yamekuwa ni mabaya, kwa sababu ulisema atakayetoa sadaka kwa Mungu mwingine hakika atauawa. Kwa hiyo maisha yangu yamekufa. Ndio maana ziko biashara zimekufa, yako maisha ya watu yamekufa. Unajua kufa pia, hata kuto kupiga hatua ni kufa, kuto kuendelea ni kufa, kuto kufanya maendeleo yoyote ni kufa, kuto kufanya kazi yoyote ni kufa, kushindwa kufanya maamuzi yoyote kunaitwa kufa pia. Kwa hiyo ili unasuke, ili utoke kwenye hali hiyo ngumu, kwenye hali ya kuto kuendelea, kwenye hali ya kuto kufanikiwa, kwenye hali ya kuto kufikiri, kwenye hali ya kutokuwa na maamuzi, ni vyema utubu kwa Mungu na kumwambia nimekosa, na Mungu atakusaidia, atayafufua maisha yako, atafanya hata yale ambayo ulitakiwa uyapate ukiwa kijana, lakini sasa ni mzee. Mungu atakusaidia, atakupa neema, anaweza kurudisha maisha yako ukafanikiwa hata kwa kiasi, ili usiondoke duniani ukiwa na maisha ya ovyo na kumkosa Mungu utakapoondoka hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu kile cha Nyakati sura ile ya 14, Nyakati sura ile ya 14 Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Nyakati ni habari ya Asa. Nyakati, naomba mimi nisome Nyakati wa pili sura ya 16 mstari wa 11. Nyakati wa pili sura ya 16 na mstari ule kuanzia wa 11. Imeandikwa hivi: na tazama mambo yake Asa ya kwanza na ya mwisho, angalia, yameandikwa katika kitabu cha wafalme wa Yuda na Israeli. Akashikwa Asa na ugonjwa wa miguu katika mwaka wa 39 wa kumiliki kwake. Ugonjwa wake wa miguu ukazidi sana, lakini hakumtafuta Bwana Mungu katika ugonjwa wake, bali waganga. Asa akiwa mfalme akashikwa na ugonjwa wa miguu. Imeandikwa alipoumwa ugonjwa wa miguu hakumtafuta Mungu ili amponye ugonjwa wa miguu, ila alitafuta waganga ili aponywe ugonjwa wa miguu. Nini kilichotokea? Imeandikwa Asa akalala na babaze akafa katika mwaka wa 41 wa kumiliki kwake. Wakamzika katika makaburi yake mwenyewe aliyojichimbia katika mji wa Daudi. Wakamlaza juu ya kitanda kilichojazwa manukato na kila namna ya mchanganyiko ya hao mafundi wa dawa, wakamfukizia mafukizo makuu sana. Kwa hiyo inatuonesha hichi kisa cha Asa. Asa alikufa kwa sababu hakumtafuta Mungu amponye ugonjwa wake wa miguu, ila alitafuta waganga wa kienyeji. Kwa hiyo imeandikwa alipoumwa ugonjwa wa miguu hakumtafuta Mungu, alitafuta waganga akafa. Na sio kitu kisa kimoja tu. Naomba nikuoneshe na kisa kingine. Kisa kingine kinapatikana kwenye kitabu cha Wafalme. Uone Mungu anavyosema. Kwa hiyo utagundua Asa alikufa kwa sababu alikwenda kuwatafuta waganga, kwa sababu Mungu alisema hautakuwa mzima kama ukimwacha yeye ukaenda kutafuta msaada kwa waganga. Ona kitabu cha Wafalme. Naomba nikusomee kitabu cha Wafalme sura ya mwanzo kabisa, Wafalme wa Pili. Kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili utaona Wafalme wa Pili, tutaona Eliya anakutana na watu waliotumwa na mfalme kwenda kwa mganga ili aulize habari. Imeandikwa hivi, naomba nianzie mstari wa kwanza, sura ya kwanza kitabu cha Wafalme wa Pili kuanzia mstari wa kwanza. Imeandikwa hivi: ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu akawaasi Israeli, na Ahazi akaanguka katika dirisha la chumba chake gorofani katika Samaria, akaugua, akaugua, akaugua. Ahazia akaugua. Alipougua anasema akatuma wajumbe akawaambia, enendeni mkaulize kwa Baal Zebubu mungu wa Ekroni kwamba nitapona ugonjwa huu. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baali Zebubu mungu wa Ekroni? Basi sasa Bwana Mungu asema hivi, hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Eliya akaondoka. Kwa hiyo unaona Mungu hafurahii watu wake kwenda kujihusisha na mambo ya uganga na uchawi.
Mtume Eliya nabii kwamba mwambie mfalme kwamba hatopona, atakufa kwa sababu amekwenda kutafuta msaada kwa mashetani, amekwenda kutafuta msaada kwa waganga, amekwenda kutafuta msaada kwa miungu mizimu na sio kwa Mungu. Kwa hiyo atakufa. Ndio maana kama nilivyotangulia kusema, mabaya yanawapata watu kwa sababu ya kile ambacho Mungu amesema, wao wakatembea kwenye kile ambacho Mungu amesema kwa wale wanaofanya hayo. Kwa hiyo chochote ambacho Mungu anakisema kinawapata watu, kinatokea kwa sababu kila ambacho Mungu alitaka kufanya, alichotaka kitokee, alitamka neno. Kwa hiyo kinachowaua watu, kinachoua biashara, kinachoua elimu za watu, kinachoua akili za watu, kinachoua uwezo wa watu, kinachoua nguvu za watu ni ile neno la Mungu alilosema. Kwa hiyo watumishi wa Mungu aliye hai hawawaui wachawi, hawawaui waganga, ila lile neno ambalo Mungu amelisema ndilo linalowaharibia watu, ndilo linaloangamiza watu. Kwa hiyo kinatokea kwa watu kwa sababu mtu mwenyewe amekaa kwenye kile ambacho Mungu amesema, kama mtu atakaa katika hichi yatampata haya, ndicho kinachomkuta. Nikuoneshe mfano mwingine. Kumbukumbu la Torati sura ya 18. Ni habari Musa aliandika hizi. Mungu anasema, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 18 nikianzia mstari ule wa 10. Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari ule wa 10 anasema hivi: asionekane kwako mtu apitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mtu mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu arogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana Mungu. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Maana mataifa haya utakaowamiliki hawakusikiliza, huwasikiliza wanaoshika nyakati mbaya na kutazama bao, bali wewe Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa kutenda hayo. Unaona kabisa, kwa sababu ya kutazama bao, kwa sababu ya kutazama nyakati mbaya, kwa sababu ya kupandisha pepo, kama wengine ambavyo anapandisha pepo kwa ndugu yake ili aongee na babu yake aliyekufa, ili aongee na baba yake aliyekufa, ili baba yake ampe maelekezo. Mungu hayo mambo anasema ni machukizo mbele zake. Anasema kwa sababu ya huko kufanya uchawi, kupandisha pepo, kwa sababu ya kubashiri, kutazama nyakati mbaya, kutazama bao, kuroga kwa kupiga mafundo, uchawi, kuomba watu waliokufa. Mungu anasema anayefanya hayo anafanya machukizo mbele zake Mungu. Alafu kwa sababu ya kufanya hayo wengi amewaangamiza, amewaondoa duniani, ameharibu maisha yao. Sasa usiwe mmoja wa watu ambao hilo neno linakupata kwa sababu unayafanya hayo. Unaweza ukajikagua kama unayafanya hayo, angalia maisha yako, utaona haya ambayo Mungu anayasema ndiyo ambayo yanakupata. Utaona kabisa biashara inakufa, mawazo yanakufa, fikra zinakufa, mipango inakufa, elimu inakufa, kila jambo linakufa. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu Mungu anasema wanaofanya uchawi, uganga, kutazama bao, kutazama nyakati mbaya, kubashiri, kuwaomba wafu, anasema wanaofanya hayo na kuloga ni machukizo mbele zake. Wanaopandisha pepo ni machukizo. Kwa sababu ya hayo Mungu anawafukuza watoke mbele za watu. Ndio maana kufanikiwa kunaondoka, kuendelea kunaondoka, maisha yanabaki tu ni magumu, hakuna maisha mazuri yoyote.
Kwa sababu ya kuloga, kwa sababu ya uchawi, kwa sababu ya kutazama nyakati mbaya, kwa sababu ya kuwaomba wafu, kwa sababu ya kupandisha pepo. Hayo yote yanakufanya uwe na maisha mabaya. Kwa hiyo Mungu akusaidie ukate shauri, uachane nayo hayo, mgeukie Mungu aliye hai ili maisha yawe mazuri sasa. Kwa hiyo hicho ndio kinachowaangamiza watu wengi. Mnaweza mkalaumiana bure, lakini kumbe alichokisema Mungu kwa sababu ya hayo unayoyafanya ndicho kinachokuathiri, ndicho kinachokudhuru, ndicho kinachoharibu maisha yako. Achana na hivyo ili maisha yako yawe salama. Ndipo anasema baraka hizi zote zitakujilia na kukupata kwa sababu unaisikia sauti ya Bwana Mungu na kuyafanya anayokuagiza. Baraka zote zitakupata. Kwa baraka zinatujia na kutupata ikiwa tu tunasikia haya maneno anayoyakataza tukajiepusha nayo, ndipo tutaona baraka zinakuja kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ni ushauri wangu kwako, na ilikuwa lengo ni kujulisha na kufahamisha anavyosema Mungu, ili uone kwamba sio mtu aliyekusababishia shida. Alichosema Mungu ndicho kinachokuathiri, na ukiendelea kufanya, umekubali mwenyewe kuwa na maisha mabaya, umekubali mwenyewe kuwa na maisha maovu, umekubali mwenyewe kufeli, umekubali mwenyewe kushindwa, umekubali wewe mwenyewe kuwa na maisha mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata faida uliyopata hiyo inakufanya wewe ili uendelee kufanya ili upotee, uangamie, kwa sababu yoyote anayefanya maovu unapomwona anafanikiwa, huwa anafanikiwa ili aangamie. Nikuoneshe mfano, nikuulize, hivi bangi ni nzuri? Naomba niulize swali tena. Je, bangi ni nzuri? Kuna mtu mimi nakumbuka nimewahi soma naye miaka nyuma, alikuwa anavuta bangi halafu anaweza kupata maswali yote. Akivuta bangi akili zinakaa vizuri, anapata maswali yote. Je, kama anavuta bangi anapata maswali yote, ataacha kuvuta bangi? Jibu lake ni kwamba hawezi kuacha kuvuta bangi, kwa sababu anaona akivuta inamsaidia anafaulu. Fuatilia maisha yake mpaka baadaye, yule mtu atamaliza shule ya msingi vizuri, atamaliza sekondari vizuri, atamaliza chuo kikuu vizuri. Anapoenda kuanza kazi anachanganyikiwa, anakuwa kichaa, kwa sababu shetani huwa hata siku moja hamfaidishi mtu. Anakuonesha kufaulu ili usiache uharibikiwe kabisa. Kwa hiyo unachokifanya, kama ni uchawi, kama ni ulogaji, kama ni kuomba watu waliokufa, kama ni kupandisha pepo, utaviona vina faida saizi, lakini fuatilia maisha yako na watoto wako, utaona maisha yako na ya watoto wako hayatakuwa mazuri. Anachokifanya shetani, anafanya danganya toto, anakupofusha akili ili usio ukashtuka ukaona hicho kitu ni kibaya, ukaachana nacho ukawa na maisha mazuri. Anachotaka ni kuhakikisha anakiharibu kizazi chako chote. Shetani hawezi kukufanikisha hata siku moja, yuko kwa ajili ya kuharibia maisha yako. Mgeukie Mungu, achana na hayo ili akubariki. Naamini ya kwamba neno hili litakusaidia kama umelisikia. Asante kwa kulisikia. Amen.